Na kwa hiyo tutajitahidi tukuwe expéditif maksudi tupate kufanya kitu ya muhimu, bien que ndafanya nusu ya revision kidogo kuattraper wenye labda balifika leo, lakini ni hivyo. Kwa majina uniite Modeste Grain Kapeshe, niko mwinjilisti, nafanya huduma kazi ya Mungu na kanisa ya mahali ni Wichem Park Bethlehem Panzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka na mpenda Bwana, nimeoa, nina mke na watoto. Bwana asifiwe. Tuko na kichwa ya somo yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia depuis dimanche antérieur, lakini ikampendeza Mungu pamoja na watu wake kwamba leo tena tukue pamoja makusudi tuweze kuweka manukta kwa maneno haya, na somo yenyewe inasema ce qu'il faut savoir avant de se marier. Ce qu'il faut savoir avant de se marier. Mambo fulani fulani ambayo tunapashwa kujua mbele hatujaoa ama hatujaolewa. Lakini ile siku tukauliza, ilikuwa swali eske kama nilishaoa ama kama nilishaolewa, eske mi sipashwe tena kujua ile mambo paske nilishaoa ama nilishaolewa? Tukasema kwamba hata kama mtu anaweza kuwa alishaoa na alishaolewa, hii nayo inaweza kumsaidia paske mtu hajuake vyote. Na tukasema tukisema kama mwalishakaoa, hii maneno haiwezi tena kumhusu, itakuwa sawa vile tunasema mkanisa basikwe tena banahubiri batu baache zambi paske wote bashabatiziwa. Paske tunajua kama tunakwaka tulishabatiziwa, lakini mkanisa Mungu anatuma mjumbe aseme waambie batu baache zambi. Alors pourquoi baache tena zambi oro bashaka batiziwa? Cela veut dire que mtu anaweza kuwa alishaoa au alishaolewa, lakini kuna kuwaka toujours mambo fulani labda yenye mtu akukuwa anajua na inamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kama pamoja na hii thème yetu ce qu'il faut savoir avant de se marier ni kubwa, ni pana, ni thème iko développée, na labda huyu ama yule anaweza kuwa na mambo kaza wa kaza ya kueleza kuhusu thème hii, na argument zinaweza kuwa za mingi, lakini mimi nilipoketi na kufikiri nikaona ni vizuri sana niambie batu mambo mane, quatre seulement, yenye tunaweza simamia hako, lakini ikuwe na source mu maandiko. Nikusema hapa sikuye kukupatia expérience ya foyer yangu, hapana, haiko expérience ya foyer yangu ndio ndakia partager na weye, paske foyer yangu haitakuwa njo yako. Mke mwenyewe mie nilipata haiko njo mwenyewe utapata, au mume mwenye gisi mie niko we dada haiko bwana mwenye ko samie njo utapata. Pour dire haiko expérience ya foyer yangu njo na partager na we hapa, lakini niko nataka tuchunguze mu maandiko mistari michache hivi yenye tunapashwa jua selon les Écritures avant de se marier et même wakati tutakuwa tumeshaoa, namna ambayo tunaweza jitenir dans nos foyers. Que Dieu vous bénisse. Alors, tunaweza kufungua maandiko matakatifu. Biblia yangu iko kabambi, ni vile tu. Tufungule maandiko matakatifu. Andiko letu la msingi linapatikana katika hii waraka wa Petro, Premier Pierre, waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome pale tuone maneno ya Mungu inasema nini. Waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tutasoma tu pale, me zingine maverse tutaenda tu tunazisema sababu wakati mwingine tunaweza shindwa kuzitafsiri, lakini maandiko inasema hivi. Tunasoma Petro wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wapo wasioamini neno, Wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema amen. Tunasoma tena Waefeso, ndio Waefeso 5:22, Ephésiens 5:22, zile verset mbili ndio zitatupatia elan ya mafundisho yetu ya leo, kusudi tupokee maswali na tuendelee hivyo. Waefeso 5, some.
Inasema hivi: Ninyi wake, mtii waume wenu kama kutii Bwana. Amen.
Amen. 5:22 Waefeso. Ulisoma 5:22?
Ndiyo.
Ok, très bien, c'est comme ça. Enyi wake watiini waume zenu, kama kumtii Bwana wetu. Okay, asante sana. Tunaweza soma pia 25, shuka 25.
Inasema, waume, mpende mke wako kama vile Kristo alivyopenda kanisa na kujitoa wenyewe kwa ajili yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja, acha tuende kumada yetu ya leo, tusikie maneno ya Mungu hapa. Bandugu bapenzi, vous savez, wakati yoyote mimi nakuwa mimi nasema kama foyer haiko fasi ya mizaha. Usifikiri kama mfoyer munaendaka minofu, hapana. Usifikiri kama mfoyer juu uko na mafavori ndio zile zetunataka moustache, lakini vrai sens ni favori parce que wakisema moustache wanaona ile inakuwaka kumanyama kupusi. Usifikiri kama uko na favori maana yake unaweza weza bunyumba. Usifikiri kama uko na pesa maana yake unaweza weza bunyumba. Usifikiri kama uko na beauté unaweza weza bunyumba. Mi niko naambia watu hivi, depuis minaoa 5e année yangu hii, parce que nilioa mu 2020 mwezi wa saba ndeneza 5 ans de mariage, siyaonaka hata siku moya, oui je peux le dire tout haut, bibi yangu haiko wa mbaya, bibi yangu ni wa mzuri, nampenda gisi iko, ni wakiana, niseme ile, siwezi sikia ugumu wa kutangaza ile kwa dunia mzima. Lakini pamoja na buyana yenye mimi najua, moi je reconnais ça, si mie ndio bwana yake, mimi na reconnaître, sikwambie wewe uireconnaître, mimi na reconnaître comme son mari. Lakini siyaonaka hata siku moya niko quelque part mchana au niko na waza juu ya maisha nikaanza waza se, lakini ile buyana ya bibi yangu, ile buyana kabisa ningelimvuruga, lakini anakoka wakiana, siwezi tena mvuruga hata siku moya. Senka hii bandugu, niko naishuhudia mbele za Mungu, siyawezaka waza hata siku moya, hata kwa dakika moya buyana ya bibi yangu. Aseme vile tu ni wakiana, nikasikia ile buyana yake sana, neona inaniimpressionne, inanifanya nimupatie cadeau. No bo, kama wewe utakuwa hypocrite, mais mie mimi naona simama kwa madhabahu ya Bwana, sina ruhusa ya kuongea avec hypocrisie. Mie sijawahi kutazama buyana ya bibi yangu depuis mimi namuoa nikasema juu ya hii buyana alinikosea, lakini mimi namsamehe juu ya buyana. Plutôt mimi naangaliaka njo bonté yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naangalia bonté, hapana beauté. Maana pale mimi nataka sema hivi, buyana tunakwaka tunaitilia critère na kuiangalia sana avec une loupe wakati tungali mufiançailles, lakini sawa tu wanaoanaka mambo ya buyana, mambo ya bubeau gars, mambo ya mataille, mambo ya maton matin manini, ile inakwaka ndiyo inakwaka na compter, mais haikwake hata ku cinquième place, inakuyaka kuma place zengine kule, lakini vye vinakwaka vina compter zaidi sana inakwaka kwanza tabia. Alors mambo ine yenye unapaswa kujitahidi kujua na kuelewa kabla haujajiengager mu mariage. Jambo ya kwanza, ujifundishe kupenda, ujifundishe kupenda. Jambo ya pili, ujifundishe kujisoumettre, soumission. Jambo ya tatu, ujifundishe kuwa na hekima, sagesse. Jambo ya ine, ujifundishe kujua nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema jambo ya kwanza ujifundishe kupenda, na nikisema kupenda, mi naona sana wa baba, paske mie Biblia haiyaniambia, oui, je vais détailler un peu, lakini Biblia haiyaniambia Aseme nyinyi wake wapendeni waume zenu, lakini Biblia inaniambia waume wawapende wake na wake wafanye nini? Wawatii waume zao. Sasa hii neno, hii verbe aimer, sawa vile maandiko natuambia mwa Efeso 5:25 kama wanaume wapende wake zao kama vile Kristo, référence, kama vile Kristo anavyolipenda kanisa. Sasa tukikamata tu kwa kifupi, parce que niko nafanya rappel, tukikamata tu kwa kifupi mfano ya gisi Kristo alipendaka kanisa, tunaona gisi alijitoa. Donc mwanaume anapaswa fanya tout son mieux possible pour donc le survie de sa femme. Maana yake ataku impossible, je sais pas comment coordonner ce vocabulaire, lakini tukamatie référence ku Kristo gisi aliipenda kanisa ata akaitoa, paske njo gisi Biblia inatuambia aseme tupende babibi yetu gisi Kristo anavyolipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijitoa ku kanisa na she tujitoe kupenda babibi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kudévelopper hapa kidogo, kuko mambo ine hapa tukiangalia ku Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 7 pale vile mstari wa 7 inasema nini? Kadhalika ninyi waume kaeni, je suis en train de lire ici. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Aha. Tunasikia ile neno kwa akili. Donc je vais toucher aussi pour ce qui concerne la sagesse chez l'homme, je touche aussi directement pour ne pas perdre beaucoup de temps. Alors, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mwanamke na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kwa warithi pamoja na neema ya uzima. Lakini kuko raison, kuko raison sasa pale chini, na ndio kwenye niko nataka tusouligner, aseme kusudi kuomba kwenu kusizuiliwi. Bwana Yesu asifiwe. Bapapa, bagarçon, bapapa ya kesho na bapapa iko humu, et moi aussi, tujifundishe kupenda babibi yetu, lakini pia tujifundishe kukaa na wake zetu kwa akili. Kuko ingine maombi yenye unaweza fanya, unapanda kumilima, j'extrapole ici, unafanya byote, lakini maombi yako haitasikilika. Baba, tuko tunasoma maandiko ici, je ne vous dis pas ma affaire za vitabu ya scientifique, non, nous sommes en train de lire la Bible. Biblia iko wazi, inasema tukae na wake zetu kwa akili na kuwapatia considération, kisha inatia raison pourquoi kusudi kuomba kwetu kusizuiliwe. C'est-à-dire wakati yenye mtu anaweza kuwa na bwana au bibi, lakini ni maquerelles pale, ile bunyumba iko na matatizo. Et c'est pourquoi watu hapana Biblia, je dis bien, watu wanakuwa kama wanasema kuoa mbaya ni kuingia jehenama, kwanza jehenama nungali wapi? Kudunia. Parce que selon la Bible ici, mwanamke kila wakati bwana ni matatizo, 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 source ya problème ni bwana. Maombi ya ule bwana haitasikilikana, haitasikilikana, inazuilika sababu hakuikala na bibi yake kwa akili. Sasa en bref ici kuko vitu fulani hapa vyenye Petro tafadhali ndasoma tu, ndasoma tu. Ukikuwa taka hii mafundisho utaipata kwenye YouTube, unaandika Modeste Grain utaipata hapa hivi. Petro anataja mambo matatu ambayo waume ni lazima wayazingatie kuhusiana na wake zao. Niko nasoma hapa mbiblia, labda wewe hautapata hii mambo mbiblia ya kwako paske Biblia nazo zinapishana, lakini mie hii yangu inakuwa kama maelezo mengi sana. Jogisi iko vile. Sikia hii kitu aseme kuko vitu vitatu hapa kufuatana na hii verset hapa hivi Petro wa kwanza 3:7, mambo matatu ambayo Petro ni lazima wayazingatie, wanaume wayazingatie kuhusiana na wake zao. Jambo ya kwanza, waume lazima wawajali na kuwaelewa wake zao. Kujali na kuelewa, kujali na kuelewa. Mwanamume, kila mtu mwanataka aoe ajifundishe kupenda, lakini aikale na bibi yake na sagesse. Na hii neno ya kwanza, ajali na aelewe mke wake, wakiishi nao kwa upendo na amani katika neno la Mungu. Wa Efeso Waefeso sura 5 25 mpaka 33. Wakolosai 3:19. Jambo ya pili, wawape wake zao heshima kama waridi sawa na neema ya Mungu na wokovu. Wake ni lazima, sikia hapa, wake ni lazima waheshimiwe, banamuke baheshimiwe, ndio maandiko inasema, kuhudumiwa na kulindwa kulingana na mahitaji yao. Mume lazima amsifu na kumthamini sana mke wake kama ambavyo mke anavyojitahidi kumpenda na kumsaidia yeye kulingana na mapenzi ya Mungu. Jambo ya tatu, lazima waepuke kutendea wake zao isivyo haki na sawa. Petro anaonesha kwamba mume anayeshindwa, sikia hii sasa. Petro anaonesha kwamba mume anayeshindwa kuishi na mke wake kwa maelewano na kumheshimu kama mtoto mwenzake wa Mungu, atauharibu uhusiano wake na Mungu kwa kujiwekea kizuizi katika maombi yake na Mungu. Amen. Wakolosai sura 3 mstari wa 19. Kama utakuwa tu papa, je sais très bien que tous nous les hommes, wakati tunazaliwa, tunazaliwaka na esprit yenye wanaita autoritarisme, donc ya kujiona shie njo ba chef. J'avais dit ça, c'est pourquoi unaweza ona fille wa 20 iko natembea mbarabara, bana batuma na kakake wa 12 ans, lakini kaka wa 12 ans ndio napenda aprotéger fille wa 20 ans gari simugongi. Je crois mnaonaka ile haikwake aseme no, ni kizalikio ya esprit ya autoritarisme ya kujiona que mie njo chef. Sasa ile kujiona kama mie njo chef inatuleteaka problème mu mabonyumba. Tunataka mwanamke yeye asiseme, tunataka mwanamke yeye no, hapana, haiko vile, haiko vile. Ikala naye kwa akili. Maandiko inaniambia, nikirudia kwa ile juu ya kupenda, maandiko inaniambia upendo husitiri wingi wa maovu. Pale niliongeaka kidogo, nikasema hivi, mtu akipenda mwingine hazo yake ona madéfauts za ule mtu. Hapana, hazo yake ona madéfauts. Kuko wakati juu ya upendo mtu anaweza fanya kosa, lakini upendo inafunika kwanza makali ya ile kosa. Makali ya ile kosa inafunikwa juu ya upendo kukuwa mingi. Lakini kila saa wewe unaonaka makosa ya bibi yako, makosa yake tu, makosa yake tu, makosa yake tu, bakuangalie mzuri, inawezekana haumupendi. Na kama unampenda, unampenda kwa ile ingine aina ya upendo yenye haiko agapao, agape, parce que kuko trois sortes ya amour, kuko phileo, kuko agapo na kuko eros. Labda uko mueros, labda uko muphileos, lakini agapao, agape njo amour ya kimungu, haikwaki donc désintéressé, haiangalie kitu yoyote ile. Njo upendo tunapashwa tia kwa bibi yetu ile, bapapa, njo upendo yetu tunapashwa tia. Kama hauyayua kupenda au sérieux, usijiengager kuoa hata uko na franga. Je me résume ces mots-là. Alors, kitu ya pili yenye naangalia banamuke ni soumission. Bandugu, niliongea na ndazidi kuiongea. Fasi yote nitazidi kuisema. Kaka, usisubutu hata siku moya kufanya hasard, ukaona fille mwenyewe haiko soumise, ukamchumbia. Non, au moins uende uchumbie kahaba. Unajua huyu ni kahaba. Je le dis tu kwenye madhabahu ya Bwana. Kahaba ni afadhali, kahaba ni afadhali uchumbie mlozi, unajua ni mlozi. Ni afadhali uchumbie mwizi, unajua ni mwizi, kuliko kumchumbia mwanamke mwenye hana soumission. Neno kutii kwake ni upuuzi. Parce que maandiko inapatia hii kitu soumission valeur ya kabambi sana, yenye sijue nieleze namna gani, mais selon maandiko soumission ya mwanamke iko na valeur. Je vais m'expliquer. Kwa nini Biblia inatuambia banaume bapende babibi, lakini babibi bajisoumettre, batii babwana yabo? Parce que mu soumission, kwanza, nikiingia sana, nikiingia ndani mu commentaire ama philosophie, selon mes pensées et peut-être la réalité des choses, utaangalia kama mwanamke mwenye anajitahidi kutii mume wake, anakuwaka anaobliger ule mwanaume indirectement kumpenda ule mwanamke.
Sijue kama ile verbe inasikilikana. Mimi narudilia ile phrase. Mwanamke mwenye anajitahidi kutii mume wake, ile utii tu ya mume wake kwa mume wake, tafadhali, inakwake na oblige mwanamume ampende ule mwanamke sana na aweze mbandula pale. Nikasema hivi, batu ba mingi banazoea kasema oh, kule kupori bale ba mama ya kule kupori banakulaka ba bwana yetu, banaletiaka banapatiaka ba bwana yetu madawa pour que babane kupori. Nikasema ndiyo, mu optique ya kwanza mimi nakubali ni ukweli kuko banatumikishaka madawa, mais optique ya pili haikwake madawa, inakuwa soumission. Batu bashawahi kufika kwa mapori, mnaweza shuhudia kidogo, hata kama haukuoa, lakini ulikuwa mtu mzima na ulikuwa unaona. Batu ya mingi bale banamuke ya kumapori banakuwaka banatii babwana juu akili zake zinajua. Paske kuko vingine vya mtu anafanyaka kufuatana na vya anajua muyeye, akili zake zinajua huyu ni bwana wa watu, nikimuleta hako bukaramusi kesho au kesho yake anaweza nitoka amo. Na watu wa ma deuxième bureau nabo banakuwaka banabana banaume sana, na tunaona banaume banabakia kule mpaka banasababu ma bureau zabo za kwanza. Njo langage yetu, haiko tu madawa. Écoute ça, écoute ça. Niache hata kwanza kumapori nikamate deuxième bureau. Deuxième bureau inajua kama huyu ni bwana wa batu. Sitamuletaleta ako marupuko rupuko, milomo milomo, nini na nini. Ndajisoumettre kuyeye. Mwanaume aliingia gauche akaoa bibi wa pili, au kwa bahati mbaya, je ne le permets pas, je ne le permets pas et je n'emboîte pas ce pas là, lakini kwa bahati mbaya akajikuta ashapatia ule dada mimba, basi pour que basi mfunge. Je dis bien que je n'emboîte pas ça et je n'encourage pas ça, mais kwa bahati mbaya juu basi mfunge, anamkamata sana, mkamata bibi wa kwanza anashindwa kujua kama soumission malgré tout niko obligé nijisoumettre kuye parce que ni hata kama alioa bibi wa pili angaliki tu mwanaume, anashindwa ile, na pia anashindwa pia naye kutumia hekima, sawa vile maandiko yanatuambia Mezali kama mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba. Yeye anaanza njo mtupia mambo yake, anaanza mchamba, anaanza muaibisha. Or tusisahabu kama mwanaume yeyote alizaliwa na autoritarisme muyeye. Mwanaume naye sana anajikuta d'ailleurs un iko mpartie de faiblesse, kisha tena nasikia unamwaibisha, shetani anamzungumza zaidi, anakuwa na arrogance. Mais huyu wa pili parce que iko reconnaissance que ni bibi, ni bwana wa watu ndio mwenye niko naye yeye, manake ni kumpatia tama ya kunywa, exemple seulement, anapiga magoti make kumheshimia. Sasa bwana anaanza jiuliza, huku ndio njo bibi yangu mwe tulisumbukia naye hii mali huyu, lakini kila kufika kelele kelele, mais ça mimi naenda huku mimi nasikia shwari quand même. Toi aussi tu vas choisir quoi? Qu'on se dise la vérité. Hata kama niko kwenye madhabahu, tu vas choisir quoi? So unafika huku kelele, mais so unafika huku, baba jambo, baba mnakuya, baba unasikia wewe wote uko posé. Ule mwanamume atabana huku, haiko jua alikuwa anapenda, lakini soumission inamoblige apende, na huku vile huyu hajisoumettre anamkimbiza. Et puis nous allons dire quoi? Oh mapepo, oh mapepo. Haiko mapepo njo kwa maana tokea mwanzo mpaka Ufunuo, mwanamke mwenye hana soumission hastahili kuolewa, hastahili. Au moins kahaba. Pourquoi ninasema au moins kahaba? Je vais me justifier, je suis en train de prêcher devant le monde entier. Je dois avoir d'arguments. Au moins kahaba mwenye iko na soumission. Parce que vile tu anajisoumettre kuweye, kesho utamwambia sitaki hizi njia za ukahaba. Na ile sauti yako juu anaiti, anaacha njia za ukahaba. Lakini unaoa choriste, ni mwimbaji mashuhuri, meorge ya ajabu, iko na kuangalaza vile mayani ya miwa Bukavu, je ne sais quoi, alors utakufa na tension, utagonjwa estomac, nongali mdogo. Usisubutu. Na hapa hii neno soumission, nataka kuambia badada yangu, ba mama yangu, ba ministre betu wa kesho, nataka kuambia hivi, hii neno soumission usijue tu jinsi tu wanasemaka soumission, lakini uanze appliquer ile soumission depuis kwenu kubale bakaka yako, kubale ba voisin be banakuzunguruka mule mu auditoire, uanze onekana uko mwanamke mwenye uko soumise. Usingoye utakia fanyizia mumu wako. Lorsque j'ai pris ma femme, niliambia bibi yangu, mumu wangu haukuye ku stage.
Aukuye kustage mwangu. Aukuye usizani aseme utabakia tuko mguruguru, hautaki kujifundisha paske kuko tabia za mzuri za mtu anajifundishaka hata sikukuwa muyeye kwa kuambatana na wengine wenye hizo tabia nzuri, au kukuwa na ile soumission, utakuya tu ianzia mumwako sudi aseme basi ndenda najisoumettre sasa kwa bwana besijue. Hapana, soumission ni caractère yenye ko privilégié, primordial aussi, yenye napashwa kuwa kwa mwanamke tangu angali kwabo, anapashwa kuwa na soumission. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na jambo hapa nishasema juu ya aimer, nishasema juu ya soumission, lakini pia mu exposé yangu utacomprendre kama nishasema pia juu ya sagesse, parce que nishasema juu ya sagesse. Lakini hii ya mwisho sasa tumalizie hapa. Lazima mtu yeyote, partie A, partie B, donc les hommes et les femmes, kila mtu mwenye anataka kuolewa ama kuoa iko pia na devoir ya kujifundisha kujua nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kujua nyamaza. Kama hauyaiwaka nyamaza, atoko na raison, ujikaze ujue kunyamaza. Pourquoi mimi nasema vile? Unajua mubunyumba haiko kila sanje nalombaka mtu atomboki. Hapana. Hata kama kuko wakati makosa yanaweza onekana, lakini wakati mwingine jifundishe kunyamaza. Ukikuwa mtu wa kuropoka ropoka, mtalunguza nyumba. Et surtout wakati yenyewe unaona mwenzenu anapanda, il monte au créneau, we jitahidi ushuke. Mkipanda nyi wote wawili muta explose, na explosion ikitokea mubunyumba, sekele biko nje bataisikia. Or hakuna erreur kabambi mubunyumba sawa vile problème yenu mtu wa nje haijui. Ukisikia bunyumba au ukiona bunyumba, parce que tulishakuwa tunaweza kuwa tungaliki ba célibataire, mais quand même hatuko ba gamin tena batoto, kuko ma problème zetu tunajua. Siku tasikiaka mtu fulani iko na kuelezea problème ya mumwake, ujue kama ilisha extrapoler na bale watu balishafikia mbali sana. Sasa vile vinafikishanaka mbali inakuwaka kutokujua nyamaza. Oh, mie njo tu niko na raison. Et surtout nous les hommes, hein? Oui, je dis bien, et surtout nous les hommes. Wakati, oh, mie njo tu, c'est toujours ile esprit, ile autoritarisme ile natiaka wanaume ya mingi mu matatizo basipojua igérer. Ile autoritarisme ile ni shida kwa wanaume. Mungu ndio aliitia mshe, lakini ni shida, inabidi mtu akuwe na hekima ya kujua igérer. Kama hujue igérer, utaanguka mwa hii mtego hapa ya Waefeso 5:25 na maombi yako haitasikilikana. Pardon, 3:7 plutôt. Pierre, 1er Pierre 3:7. Kama utembee na mke wako kwa akili, kwa kujua sai bien que alifanya makosa, lakini hivi iko na anapanda anapanda anapanda, acha kwanza mie ni nyamazi, huko saa yenyewe ndeza mcadrer na analomba huruma. Ile iko vice versa, mwanamke anaweza fanya vile na mwanaume anaweza fanya vile. Et pour votre information, mu physiologie, acha niwaambie hivi wanaume, kama kuna kuwa kama période zenye banamuke banakuwa ba colérique, ile il faut ijue kuna kwaka période, parce que attention, d'ailleurs il faut tunakuwa tunafanya coup de chapeau kwa wanamke, tuwaheshimu kabisa, parce que mwili yabo inapitaka amo vitu vya mingi sana selon le période. Gisi période ziko zinajidiférer. Nadhani tuko watu wazima, je suis en train d'enseigner pas des gamins mais des adultes. Niko naongea mapériode gisi zinafatana, anakuwa mpériode labda ya ovulation, labda mpériode ya siku za kawaida, na uelewe kama ile haitokanake tu na affaire ya matrice au abdomen. Non, ça considère aussi, ça prend quelque partie de la psychologie et de l'intelligence. Physiologie ya mwanamke kwa ile wakati inakuwaka naye kwa vya mingi na kwa wengine. Un, kuko mwanamke mwenyewe akikuwa mwazile siku za vile anakuwaka na kigugumizi. Pourquoi sasa akuwe na kigugumizi? Pourquoi akampaka kigugumizi mkamate? Kuko mwingine mwanakuwa kiko mkali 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 mkali, hasikilikani, haeleweki. Wi, vile vinakuwa. Sasa kama weye mwanaume utashindwa kujifundisha vile vyote, ukwe tu wa kutomboka, bibi yako iko wa mihali mihali, unashindwa kuelewa. Ah, eski haiwezi kuwa ni juu ya hiki na hiki, unakuwa kuwa tu mutapalangana juu kwa ile période.
Mimi nakwambia hawezi. Atofe nini? Hawezi mtulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue kama kuna kwa siku ya kunyamaza, kuna kwa saa ya kunyamaza. Bibi alifanya makosa, lakini unasikia yeye alifanya makosa na yeye ndio tena anapandisha volume. Nyamaza kwanza papa, tulia kwanza, ungali utamkamata. Mulugha ya kwetu wanasemaka kusudi uwe tolotolo tia umate. Bumate budogo utakufanya ubane tolotolo. Haiko sa oh mie mina nyangulabi machuma chuma mkono ya kabambi haiko ndio inaua tolotolo. Ya kidogo tena bumate. Ujuko na minofu, minofu ndio tabeba kwa tolotolo. Tolotolo tabeba kwa minofu. Hapana. Hapana, tolotolo hautaiwa na minofu. Tolotolo utaiwa na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani dunia haitaelewa hii Kiswahili ya tolotolo, lakini ni vile tu. Ni vile tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niko na kazi ya kusema kama tunapaswa jifundisha pia, shie tuko tunatarajia kesho kuingia mnyumba zetu, tunapaswa jifundisha kujua nyamaza. Wakati fulani bali kukosea, wakati fulani alisema vibaya, wakati fulani ulimwachia order ya kuitii, lakini nyamaza kwanza. Na juu ya nini ni nyamaze? Usinyamaze ya kijinga, unyamaze kwa kufikiri namna gani utaéradiquer au utacorriger ile erreur. Parce que mu correction d'erreur kuna kuwaka kuchanger ma système. Hata kwa masomo wakati tulikuwa tunafundisha, parce que je suis enseignant, kulikuwa kunakuwa wakati yenye mtu atabadilisha namna ya kupunir wanafunzi juu balishazoea punition. Si mnajua vile wanafunzi bashazoea punition, bo ishageuka slogan, bashazoea. Alors mwalimu il faut faire a changer ile punition bashazoea. Na munyumba namo ni vile ulishazoea tomboka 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 tomboka, bibi hasikii. Ah, usitomboke tena. Nyamaza, anafanya ile erreur, nyamaza kwanza, kisha ujifundishe. Ile temps yako ya silence haiko ya buduru, ni ya wewe kuwaza utafanya nini juu ucorriger ile erreur. Na kuko zingine erreur zenye ukiona zinashindikana, acha. Na ukifatana na vyote mubunyumba, kila kitu kuna pendo ite kumustari, baba tagonjwa. Kwa vingine venyewe il faut uache tu, naseme bwana, hii moya iko sani bulema ya tangu kubatatea batateku yake, bwana, naachia hii hapa. Sitashinda niko napasuka kichwa juu ya hii mbo vingine anakuwa na hii buzuri na hii buzuri, aka tu hivi tu bibi yangu hazo yake nipigia mchamushia mai ya moto saa ya kunawa mikono. Alors huku manaweza paniquer munyumba juu ya ile. Oh, hakuna mai ya baridi njoo kuna nipatia ninao mikono. Sasa juu ya ni mai ya baridi tu nayo inaweza bomola bunyumba, si kule kwa vile njoo kuacha tu, nasema bwana mimi naacha tu huku marabu. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ewane hawa wajene wa Hararati hawa wananitia, maana mnaniingiaka, mshaniingia humu. Mshaniingia humu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo ile kuko vya inalomba kuacha. Ejuko mwana anapendaka na wazazi unyumbake. Yeye ifo ikwe maki kila kitu kubustari. Baba. Oa malaika. Olewa na malaika. Lakini sasa ukiolewa na malaika, sijui kuteza vumilia juu caprices za malaika ndio za dire kushinda za mwanadamu. Eh? Kwanza ana.